Mpira ni uchumi, mpira ni uwekezaji. Basi nichukue fursa hii kuwaomba basi wale wenye mapenzi ya dhati na mpira wa miguu na wale ambao wanaona kwamba Mwanza tuna uhaba wa ligi kuu, basi ifike mahala sasa wajitoe kimasamwaso, kwa sababu Mwanza ni mkoa wa pili kiuchumi na kukosa timu ya ligi kuu mimi nafikiri ni kurudisha nyuma uchumi wa mkoa huu. Kwa hiyo ni vyema wale ambao ni wafanyabiashara au wawekezaji wakubwa, basi ifike mahala wajitose kudhamini klabu ya Pamba, na wale ambao wanaona wako kanda ya Ziwa tunawashukuru sana Jambo Food Product ambao wamekuwa wadhamini wa klabu ya hii ya Pamba kwa miaka 4 mfululizo katika eneo la usafirishaji, wakitumia zaidi ya shilingi milioni 80 kwa ajili ya usafirishaji kila mwaka au kila msimu, licha ya kuwa na wakati mgumu wa kutokupanda daraja, aidha kwa pointi moja, aidha kwa goli moja ambalo tunaturudisha nyuma. Lakini kimsingi wameona tunavyopambana, kimsingi wameona juhudi zetu, na ndio maana Jambo Food Products wamekuwa nasi kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo. Kwa hiyo niwapongeze Jambo Food Products, lakini niwaombe wana Mwanza au wawekezaji wengine pia waungane na Jambo Food Products katika kuendeleza au kuendeleza kukuza mpira wa miguu katika mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Kumbuka kwamba kanda ya Ziwa ina timu mbili tu ambayo ni Geita Gold pamoja na Kagera Sugar, ukiachilia mbali hii ambayo Kitayosa wamepanda ambayo hatujui hatima yake kwa sababu haijajulikana na FIFA Integrity Committee inaweza katoa maamuzi gani, na kama itabariki basi tutakuwa na timu hizo, na tunasubiri hatima ya Mashujaa ambao hawajacheza mechi yao ya playoff ambayo inakuja kucheza kesho. Kwa msingi huu ni waombe tu wawekezaji wajitokeze kwa wingi, na pia moja ya sosi ya mapato ya klabu ya Pamba ni wadhamini, uuzaji wa majezi pamoja na mapato ya milangoni kama ikibidi, basi na washabiki wajitokeze kwa wingi kuchangia ile 1,000 yao ambao wanaweza kaingilia kwa kiingilio, inatusaidia kuongeza pato la club. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba kila upande, kila sehemu ambapo panaonekana pana uwezo wa kuchangia maendeleo ya mpira wa miguu katika mkoa wa Mwanza, basi wafanye hivyo kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu katika mkoa wa Mwanza.